Habari, karibu mtu wa nguvu katika uchambuzi wa magazeti leo Agosti 11, 2016 kutoka hapa millardayo.com na AyoTV. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele inasema Lissu atetea ubunge kwa hoja 9 kisheria. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini habari nyingine inasema IGP Kinana wakwepa upatanishi wa Chadema. Ni habari hii ambayo inaendelea katika ukurasa huo wa pili. Habari nyingine inasema anayedaiwa kujipatia milioni 7 kwa dakika akwa kisiki, serikali inavyokosa mabilioni michezoni. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe inasema Magufuli aongeza kasi ya utumbuaji majipu. Ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 29. Lakini katika ukurasa huo wa 29 inasema alitoroka kifungo akamatwa Daktari Feki, Maalim Seif ahojiwa tuhuma za ufisadi. Na tukiangalia habari hizi kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, habari inasema Lissu atetea ubunge kwa hoja 9 kisheria. Mwanasheria mkuu wa Chadema Tundu Lissu ametoa hoja 9 za kisheria kujibu barua ya kamishna wa tume ya maadili ya viongozi wa umma Jaji mstaafu Salome Kaganda, ambaye alimtaka ajielezee kwa nini asichukuliwe hatua kwa kutoa kauli za kichochezi. Moja ya hatua hizo ilihofiwa ni kuvuliwa ubunge wa Singida Mashariki kwa kosa la kukiuka kiapo cha maadili ya viongozi. Barua hiyo ya Lissu ambayo inadaiwa kuandikwa juzi na kuwasilishwa kwa tume siku hiyo hiyo imekosoa hoja ya Jaji Kaganda na kisha kumtaka kamishna huyo azifafanue ndipo aweze kuzijibu kama ambavyo ilitakiwa. Hatua hiyo ya Lissu imetokana na barua ya Jaji Kaganda ya Agosti 4 ambapo pia mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alikabidhiwa barua yenye maudhui sawa na hayo. Akijibu barua ya Jaji Kaganda inayosema matamshi ya Lissu yanatokana na maazimio yaliyofikiwa na kikundi cha watu wachache nje ya bunge, mbunge huyo wa Singida Mashariki alisema barua yako haina maelezo particulars yoyote kuifanya iweze kueleweka na kwa hiyo kuweza kujibiwa na mimi mtuhumiwa au mtu yoyote yule isipokuwa pengine wewe mwenyewe. Hoja hiyo ya kwanza ya Lissu iligawanyika kwenye sehemu 4, ambayo ya kwanza alisema barua yako haijataja wala kufafanua matamshi ninayodaiwa kuyatoa ambayo ndiyo yanayotengeneza kosa kama hilo. Hizo ni baadhi ya hoja ambazo amezitoa Tundu Lissu, lakini kwa kuendelea kuzisoma zaidi unaweza kupata nakala yako hii ya Nipashe na kuisoma habari hii kwa undani zaidi. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa pili inasema IGP Kinana wakwepa upatanishi na Chadema. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Inspector General IGP Ernest Mangu, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana na mwanasheria mkuu wa serikali AG George Masaju hawakutokea kwenye mkutano ulioandaliwa na Tume ya Haki na Utawala Bora jijini Dar es Salaam jana kwa lengo la kumaliza mvutano ulioibuka kati ya vyombo vya dola na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mvutano huo unatokana na amri ya Rais John Magufuli ya kupiga marufuku kufanyika kwa maandamano na mikutano ya vyama vya siasa hadi mwaka 2020. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa 12 wa gazeti la Nipashe, habari inasema China yaruka kimanga kutengeneza bidhaa feki. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa 12 wa gazeti la Nipashe, habari inasema China yaruka kimanga kutengeneza bidhaa feki. Ubalozi wa China nchini umesema nchi hiyo haijawahi kutengeneza bidhaa zisizo na ubora na kwamba bidhaa kutoka nchini humo zina ubora na viwango vya kimataifa. Pia imesema dhana hiyo potofu inaenezwa na mataifa ya Magharibi ikiwemo Marekani ambao ndio washindani wao wakubwa katika ukuaji wa uchumi. Balozi wa China nchini Tanzania Dr. Lu Yunguing aliyesema hayo juzi wakati akizungumza na Nipashe baada ya kumalizika kwa kongamano la kidiplomasia baina ya China na Afrika lililofanyika jijini Dar es Salaam. Hizo ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Nipashe. Na tukiangalia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele inasema Magufuli Kitwanga uso kwa uso, ni siku 80 baada ya kumvua cheo cha uwaziri wa mambo ya ndani kwa kosa la kuingia bungeni akiwa amelewa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema CCM polisi AG waingia mitini kujadili ukuta, afungwa jela miaka 3 kwa kumwibia mkewe dhahabu. Lakini habari nyingine inasema milioni 7 Lema wakwama dhamana Kisutu, Dr. Mwaka ajisalimisha polisi Dar es Salaam. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi inasema Daktari Feki aliyefungwa kutwa akipiga kazi ya hospitali ya wilaya. Lakini katika habari za michezo Kuna habari inasema shilingi milioni 480 kukata kiu Simba Sport Club. Na katika michezo kuna habari inasema shilingi milioni 480 kukata kiu Simba Sport Club. Na tukiangalia habari hizi katika kurasa za ndani, katika ukurasa wa tatu wa gazeti inasema Daktari Feki aliyefungwa kutwa akipiga kazi hospitali ya wilaya. Polisi mkoani Songwe anamshikilia Moses Mgala kwa tuhuma za kuruka kifungo cha nje cha miaka 3 kwa kosa la kufanya udaktari bila sifa baada ya kukutwa akifanya kazi ya udaktari katika hospitali ya Ifisi Mbeya vijijini. Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Matiasi Nyange alisema Mgala ambaye ni mfungwa aliyetakiwa kufanya kazi za jamii kwa miezi 6 mfululizo mkoani Songwe alikamatwa hivi karibuni akifanya kazi katika hospitali hiyo. Nyange alisema Mgala ni mfungwa baada ya kupatikana na hatia katika kesi namba 220 mkwaju 2016 aliyoshtakiwa kwa kosa la kujifanya daktari na kufanya kazi katika hospitali ya Vwawa wilayani Mbozi. Alisema katika kesi hiyo alihukumiwa kifungo cha nje cha miaka 3 kuanzia Aprili ya adhabu ambayo ilidaiwa kwamba hakuitekeleza. Kwa ujanja alikwenda kuomba kazi akitumia jina la Huruma Mgaya katika hospitali ya Ifisi na ndiko tulipomkamata, hivyo tunamshtaki kwa kosa la kuruka kifungo, lakini Mbeya wanaweza kumshtaki kwa kosa la kujifanya daktari na kufanya kazi katika hospitali, alisema kamanda wa polisi. Habari nyingine katika ukurasa wa 4 inasema Magufuli Kitwanga uso kwa uso. Rais Dr. John Magufuli jana alikutana ana kwa ana na rafiki yake Charles Kitwanga ikiwa ni siku 80 baada ya kumvua cheo cha uwaziri wa mambo ya ndani kwa kosa la kuingia bungeni kujibu maswali akiwa amelewa. Wawili hao walikutana kwenye jimbo la Misungwi ambapo rais alisimama akitokea wilaya Sengerema ambako alihutubia wananchi. Rais alitengua uteuzi wa Kitwanga Mei 20 wakati sakata la utekelezwaji mbovu wa mkataba wa shilingi bilioni 37 baina ya jeshi la polisi na kampuni ya Lugumi Enterprises likivuma kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano. Lakini jana hali ilionekana ya kikazi zaidi wakati rais alipofika kwenye jimbo hilo. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa 5 unasema bei ya sukari nchini yashuka kwa shilingi 1500. Bei ya sukari nchini imeanza kutengemaa baada ya kushuka kwa wastani wa shilingi 900 hadi 1500 kwa kilo kutokana na viwanda kuanza uzalishaji pamoja na serikali kuingiza takribani tani 70,000 kutoka nje ya nchi kufidia upungufu uliokuwepo. Utafiti mdogo uliofanywa na gazeti hili jijini Dar es Salaam na mikoani unaonyesha kuwa sehemu kubwa sukari inauzwa kwa wastani wa shilingi 2400 kutoka zaidi ya 3500 iliyokuwepo miezi miwili iliyopita. Kushuka kwa bei ya bidhaa hiyo kunatoa ahueni kwa wananchi wengi waliolazimika kutoboa mifuko yao ili kuimudu bidhaa hiyo muhimu katika uandaaji wa vyakula mbalimbali pamoja na chai. Hizo ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini tukiangalia gazeti la Mtanzania nalo limeandika ukuta pasua kichwa, CCM IGP wagomea kikao cha usuluhishi, Chadema wapinga kauli ya tume. Habari nyingine nasema wamachinga wapigwa mabomu wakimsubiri JPM, Dr. Juma Mwaka ajisalimisha polisi da. Lakini katika habari za michezo kuna habari inasema Mavugo akana kuwa na mkataba Vitalo Sports. Ndio inavyoitwa hiyo. Vitalo.
Vitalo Sport Club.
Lakini tukiangalia katika habari za michezo ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili inasema Mavugo akana kuwa na mkataba Vitalo Sports. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini tukiangalia katika ukurasa wake wa 8 habari inasema huduma ya upasuaji magoti yasimamishwa Moi. Huduma ya upasuaji kwa watu wanaosumbuliwa na magoti katika taasisi ya tiba ya mifupa na mishipa ya fahamu Moi imesitishwa. Upasuaji wa kuweka viungo bandia kwa watu wenye uhitaji na unasuasua kutokana na kukosekana kwa viungo hivyo kwa muda mrefu. Daktari bingwa operation ya viungo bandia wa taasisi hiyo Mboya Alexi alimweleza hayo Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu juzi katika mkutano na wafanyakazi wa Moi hospitalini hapo. Ni habari hizi ambazo zipo katika gazeti la Mtanzania. Tukiangalia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, tukiangalia katika ukurasa wa mbele limeandika polisi Chadema wapewa masharti, Ni Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora wahofia uvunjifu wa amani, kila upande watakiwa kuondoa maneno yenye viashiria hatari, vinginevyo. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine nasema Mufti aunda tume kuchunguza ufisadi. Lakini habari nyingine nasema mfanyabiashara wa shilingi milioni 7 kwa dakika agonga ukuta, Magufuli apiga marufuku wakulima kutozwa kodi. Na habari nyingine nasema mgambo apigwa marufuku unyanyasaji wa machinga. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Habari Leo nalo limeandika tume yasema Chadema acheni maandamano Septemba 1, mahakama kuu yatupa maombi ya kupinga amri ya IGP. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tukiangalia habari nyingine inasema Majaliwa akabidhiwa mpango wa kuhamia Dodoma. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu nalo limeandika ukuta wa mtesa Rais Magufuli, asisitiza mikutano ya siasa hadi amalize ngwe yake, asema hatapeleka chakula maeneo yenye njaa. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine nasema CCM IGP AG wakacha kikao, viongozi watano kafu mbaroni. Lakini habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3 inasema Mchina kotini kwa pete ya meno ya tembo, daktari Uchwara akamatwa. Lakini katika habari za michezo nasema dalali afichua siri ya mafanikio. Na katika magazeti ya udaku leo tuna gazeti la Amani na gazeti la Wembe, ambapo kama mnavyoliona gazeti la Amani katika ukurasa wake wa mbele lina story tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma, lakini gazeti la Wembe vile vile katika ukurasa wake wa mbele kuna habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma. Lakini tukimalizia na magazeti ya michezo, gazeti la Mwanaspoti limeandika tuna mavugo okwi wa nini? Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine nasema Pluji maficha faili la Simba apigwa mkwara. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine nasema Msimbazi wapishana na noti, kumbe Mourinho hajamaliza kazi, Wenger anasepa. Ni habari hizo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Tukiangalia katika ukurasa wa nyuma kuna habari inayosema amekatwa Pep Guardiola aangusha rungu kwa Nasri. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Tukimalizia na gazeti la Bingwa kuna habari inayosema kwa mavugo haiwezekani, Simba ya tunisha msuli ya pania kutinga FIFA, rais wa Vitalo atoa neno la kuishangaza Yanga. Habari nyingine nasema wazungu wavamia mazoezi ya Yanga, mkakati wa kuwaua Waarabu wakamilika. Tukiangalia habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa pili inasema beki Simba atoa onyo kali, lakini Madrid yabeba taji lingine, Zidane amwagia sifa Ramos. Tukiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa kuna habari inayosema El Capitano Madrid yabeba taji lingine. Habari nyingine inasema Bolt amkaribisha Pogba Man United. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na Ayo TV. Mtu wangu wa nguvu, naendelea kukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, vile vile kutembelea Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Lakini kumbuka kuendelea kutumia mtandao wa Vodacom, kwani kwa kupitia huduma yao ya ni ya kwako tu unaweza kujipatia vifurushi vya internet pamoja na muda maongezi na SMS. Kujiunga piga nyota 149 nyota 03 alama ya reli. Jina langu naitwa Alice Tupa.